Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mungu yuko wapi? Anakaa wapi mpaka sisi tuwe hekalu? Ehe. Baba,
Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu.
hebu kanisa piga makofi. Yaani kuna siri nyingine ukiijua hautakaa upate shida kwenye hii dunia. Hautakaa upate shida. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa. Maana yake hapo mwanzo hatukuwa, si ndio? Hatukuwa, lakini sasa tumekuwa. Wakorintho, hebu fungua Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wewe simama hapo hapo. Wewe usitoke. Wewe simama hapo hapo. Nisomee Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili mstari 5 mstari wa 16 hadi 17.
17.
17.
Ndio.
Neno linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Aha, hata. Hebu sema hata.
Hata imekuwa.
Imekuwa. Maana yake hiyo ni sasa. Si ndio? Kanisa nataka tuelewe. Hiyo ni sasa. Yaani haitakiwi tuende na Ukristo wa majina. Lazima tuende na ule Ukristo ambao ni halisi. Hata imekuwa sasa. Hiyo ni sasa. Maana yake hapa mwanzo haikuwa, lakini sasa imekuwa. Mtu, sema mtu. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kanisa, huyo ni nani? Ehe.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa.
Aha, akiwa ndani ya Kristo, si ndio? Akiwa ndani, maanake kuna wakati alikuwa yuko nje, si ndio? Alikuwa yuko nje. Kuna mchakato umefanyika hapa. Kuna mchakato umefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kwenda haraka, yaani bora niishie hata pointi moja, lakini nione kuna kitu umeelewa, kwa sababu sijatumwa kurashia, ila nimetumwa kukufungua ufahamu, alafu ujijue kwamba wewe ni nani. Hata imekuwa, maana kuna mchakato umefanyika hapa. Huo mchakato ulipofanyika, alafu ghafla ukajikuta kwamba umekuwa ndani ndani. Yesu akasema katika Yohana, anasema kaeni ndani nami ndani. Aha, sasa ilo andiko ukirudi kule tulikuwa tunaona kwamba hivi hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu, si ndio? Hekalu maana yake hapo ni kwamba Mungu yuko ndani yetu, lakini hili andiko linakuja kututhibitishia tena kwamba sio kwamba tu Mungu yuko ndani yetu, lakini sisi pia tuko ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka akili yako, yaani hapo naitaka akili na moyo wako kwamba Mungu yuko ndani, yuko ndani, ndani. Mungu ni Mungu eti. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu, yaani usifikirie kama ni maneno, hapana. Ni Mungu. Ni Mungu halisi. Yuko ndani. Hebu sema yuko ndani yangu. Yaani na akili yako idake hicho kitu. Yaani siwe kuabudu bora, nasema hao watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini iko mbali? Kwa sababu ndani yao Mungu hayupo, ila wanamtaja Mungu kwa midomo tu. Maana yake kama kusimama wakasifu ni ile wanasimama wanaimba tu, lakini huku moyoni, huku moyoni, huku moyoni kumebeba kitu kingine. Endelea.
Huyo mtu amekuwa kiumbe kipya.
Aha. Sema kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Ndio maana nimekuambia kuna mchakato. Asante. Kuna mchakato ambao unafanyika. Huu mchakato wa kiungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa njia ya kumwamini nani? Yesu Kristo. Kuna mchakato unafanyika. Huu mchakato unapofanyika ni mchakato wa kusajiliwa. Yaani huu ni usajili, ni usajili. Ni usajili wa kitabu cha mbinguni. Huu mchakato Mtu yeyote anayeingia kwenye huu mchakato alafu anajikuta ameingia ndani ya Yesu, na anapoingia ndani ya Yesu anageuzwa. Anapogeuzwa anakuwa nini? Anakuwa kiumbe kipya. Sikiliza, mwalimu aliyetufundisha kwenye shule ya Jumapili amesema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wewe unawahi kwenye ile darasa. Yaani kuanzia leo naomba, yaani kama unampenda Mungu huyu unayemsemea na unamheshimu na uko tayari kumwabudu, ratiba ya Mungu iweke mbele. Ahirisha ya kwako, weka pembeni, wacha muda wa Mungu ubaki kuwa muda wa Mungu. Anasema tuvue utu wa kale. Amen. Tuvue ule wa kale utoke. Alafu unapotoka ule wa kale anasema tuvae utu mpya, si ndio? Ule unaofanywa upya, yani huo ni utu mpya ambao unafanywa upya. Paulo anasema unafanywa upya kwa Injili. Unafanywa upya maana yake tunabadilishwa. Kwa hiyo ule utu wa kale unatoka, ule utu wa dhambi unatoka. Ile hali ya dhambi, ile hali ya hukumu, ile ya kushtakiwa ndani yetu kwamba sisi ni wakosaji, ile hali inatoka. Inapotoka tunavikwa utu mpya ambao unafanywa upya, na huu utu mpya ni ule unafanana sasa na Kristo. Ndio maana anasema kwamba amekuwa kiumbe kipya, kwanza yuko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajielewa wewe ni nani? Unajielewa? Ukijielewa hautalia. Ukijielewa hautalia na hautamuogopa shetani na hautakuwa na maombi ya kulia. Hautakuwa na maombi ya kulia. Endelea.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Aha. Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa nani?
Wa Mungu.
Anakaa wapi?
Ndani yenu.
Kanisa, naomba mniangalie, mnitazame huku. Yaani mniangalie huku, huku mniangalie. Nazungumza na wewe. Kwa usiwe busy sana, usiwe busy sana kuandika na kutafakari vingine. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakaa wapi? Roho wa Mungu ni nani? Sikiliza nikwambie. Roho, roho. Roho. Unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Roho maana yake nikizungumza kwamba ndani yake kuna roho, maana yake huu mwili sio yeye. Huu mwili sio yeye. Mtu halisi ni ile roho iliyoko ndani yake. Sasa kama roho ya Mungu mwenyewe anakuja anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, maana yake mtu halisi atakayeonekana huku nje hautakuwa wewe, ila atakuwa ni yule aliyeko ndani yako. Kwa sababu yeye ni jasiri, maana yake huku nje tutakuona ukiwa ni jasiri. Lakini huo ujasiri sio wa kwako, ila ni ujasiri ambao wa yule aliyeko ndani yako. Yule aliyeko ndani yako, yeye ana afya njema. Kwa sababu ana afya njema, huku nje lazima tumuone yule wa ndani. Unajua mimi sitakaa nipingane na kile ninachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao nilikuwa naabudu hapa wananifahamu, wanaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sitakaa nipingane na kile ambacho ninakiamini ndani ya moyo wangu. Nilimwamini Mungu kwa habari ya kuwa na afya njema wakati wote. Mama, toka nimeondoka hapa sijawahi kuumwa, sijawahi kwenda hospitali toka ile nimeondoka hapa. Na wakati Huo tena ilikuwa toka, yani ilikuwa tokea nimemjua Kristo tu. Kwa ninachokizungumza, nazungumza kitu ambacho ninakimaanisha kwamba kama Mungu anakaa ndani yetu, mataifa watajueje kwamba Mungu yuko ndani yetu ikiwa na sisi tuko kama wao, tunafanana na wao, tunapanga foreni huko pamoja na wao, tuko hospitalini tunakimbizana pamoja na wao? Watatambuaje kwamba sisi ni kambi nyingine? Sisi ni kambi ya Waebrania. Wakati Israeli wako Misri, kwenye ile kambi yao, Biblia inasema mahali pengine kulikuwa kunatokea majanga ya kila aina, lakini kwenye kambi ya Waebrania, kwenye kambi ya Waebrania, wakati wale wanawake wameitwa na Farao, alipouliza kwamba ni kwa nini hawa wanawake wa Kiebrania wanazaa watoto na kumbe mimi nimewaambia kwamba muwazalishe alafu muwaue wale watoto wote wa kiume wanaozaliwa. Wale wakunga walimjibu kwamba hawa Waebrania ni wanawake wenye nguvu, kabla hatujawafikia kuwazalisha wameshazaa. Mimi nataka tu, yani hapa nazungumza, nataka hiyo picha wewe ndio wewe unajiona. Yaani usiniangalie mimi, nataka wewe unajiona wewe. Kuna mtu mkuu yuko ndani yako ila haujajua. Umembeba Mungu halisi ndani yako. Kwa nini tunafeli? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunakwama? Kwa nini tunakuwa hatuna tofauti na watu wa mataifa? Ni kwa nini tabia zetu zinakuwa hazitofautiani na watu wa mataifa? Mungu anataka kuwa na tofauti. Anataka atutofautishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale wanachuo, ngoja niwaambie, mimi wakati nasoma hapa, kwanza chuo kizima kilikuwa kinajua kwamba nimeokoka. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani si mwanachuo wala si lecturer, walikuwa wanajua kwamba nimefanyaje, kwamba nimeokoka. Alafu si hapo tu, mpaka mtaani ambako nilikuwa nimepanga walikuwa wanajua. Mwingine ni huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni rafiki yangu wa zamani sana. Yaani huko ndo nilikokuwa nimepanga, tupo majirani. Kuona wao wakaamua sasa, nikamwambia twendeni huko, wakaja. Kuona namshukuru Mungu kwa sababu wako mpaka leo, nikiwaona namshukuru Yesu. Walikuwa wanajua kwamba nimeokoka. Alafu sifa ya kwanza ambayo nilikuwa ninapenda, mimi huwa napenda sana kujiamini kwa sababu namfahamu aliyeko ndani yangu ni nani. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani hicho ni kitu ambacho huwa kinanipa ujasiri wakati wowote na mahali popote. Kwa hiyo wakati nikiwa nasoma nilikuwa sina shaka. Na nilikuwa nikilia tu, yaani jambo lolote tu likitokea nikalia. Yaani nikilia, huyu aliyenifanya nilie lazima apigwe na Mungu. Yaani lazima apigwe na Mungu. Hicho ni kitu ambacho yaani huwa kinanishangaza sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu nikilia kwa sababu yake lazima apigwe na Mungu. Mwingine atakufa kabisa, mwingine ataachishwa kazi, mwingine atashushwa cheo. Sikwambii hadithi, ila nakwambia uhalisia. Lakini Mungu, kitu kingine ambacho Mungu alinifunza na akafanya nikawa na ujasiri, Mungu aliniambia ukiwa pamoja na mimi jiamini, usiogope. Kwa maisha yangu yote, yani nikawa hata nikiwa hapo chuo, hata wakisema kwamba kuna vibaka, si kuna nini, unatembea peke yako usiku, yani mimi hata nilikuwa sijali. Naweza nikatoka chuo saa 5 ndio niko naenda narudi kule nilikokuwa nimepanga maeneo ya kule juu kule. Yaani narudi sina hata shaka wala sina hata hofu. Tena saa zingine napita saa 4 za usiku kule kuna magenge hapo kule juu. Mungu ananiambia hebu pita huko washuhudie vijana, hebu ongea nao habari za Yesu. Ni saa 4 usiku naanza kuongea nao habari za Yesu, nitawashuhudia hapo. Ikifika saa 5 usiku naondoka narudi nyumbani, naenda kupumzika. Yalikuwa ni maisha, yani ni maisha. Sema ni maisha.
Ibada kwangu sio nikiwa hapa. Wewe nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho huwa nawaambia watu siku zote. Huwa napenda kuwaambia hivi, hata kama umeingia kanisa ukakuta ni watu wanaabudu, lakini mahali pale hakuna uwepo wa Mungu, mahali pale hakuna uwepo wa Mungu, si ndio? Hakuna uwepo wa Mungu. Lakini mimi na kanuni moja. Na kanuni moja, mama, hiyo kanuni ndio ambayo imenisaidia kwenye maisha yangu yote. Nilimwambia Mungu kwamba popote ninapoingia, haijalishi kwamba wale watu wanakuona au hawakuoni, lakini mimi nataka niwe na wewe kiuhalisia, nataka nikufanyie ibada ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo hata niingie kwenye ibada ambayo naona kabisa yani ni ibada ambayo ni kanisa ambalo yani hata uwepo wa Mungu haupo, lakini still mimi kwangu mimi niko na Mungu pale na tunafanya ibada na Mungu. Hicho ni kitu ambacho kiko kwenye maisha yangu na natembea nacho siku zote, na nataka hicho kitu pia kiingie ndani yako. Ibada kwa Mungu sio tukija hapa kwenye hekalu, kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu na kumfanyia ibada tumeona kwamba yuko ndani, yuko ndani. Sema yuko ndani yangu. Ikiwa huyu Mungu ambaye tunamfanyia ibada yuko ndani yako, maana yake kumbe ibada kwako sio ukija hapa. Ibada kwako kumbe ni kila saa, kila wakati, kila sekunde kwako ni ibada mbele za Mungu. Lazima tuondokane na Ukristo feki. Yaani ule Ukristo feki lazima tuondokane nao. Na hiki ni kizazi ambacho Mungu anakiinua, kinamjua Mungu kwa viwango kuliko nyuma. Hiki ni kizazi ambacho kinatakiwa kitembee na Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Na ni mimi na wewe. Kama Mungu yuko ndani yetu, kama Mungu tunayemwabudu, kama Mungu tunayemtaja, kama Mungu tunayemwomba yuko ndani yetu, maana yake ibada kwetu sisi na yeye ni kila wakati. Kusifu sio lazima tuje mahali hapa ndio tuseme kwamba tunamsifu Mungu. Hapana. Sifa mbele zake maana yake ni wakati wote. Uko mahali popote pale, lazima umsifu Mungu. Lazima umtukuze. Yuko pamoja na wewe, yuko ndani yako. Unawezaje kusema kwamba naenda kufanyia ibada, naenda kufanyia ibada? Sasa hama hapo, nenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Yaani hapa leo tunaruka ruka tu. Yohana sura ya 4. Naomba unisomee kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Wakiwa nje ya hapo, kila mmoja anaishi anavyotaka. Lakini wakiingia pale wanajisikia kumwabudu Mungu. Sasa Yesu anamwambia yule mwanamke kwamba hapana, sivyo. Baba zenu waliabudu katika mlima huu. Pale ndipo walipokuwa wakienda na wakidhani kwamba wanamfanyia Mungu ibada. Lakini Yesu ambaye amebeba agano jipya tunalotembea nalo sasa, Yesu anamwambia mama, unisadiki. Saa, hebu sema saa inakuja, nayo sasa ipo.
Inakuja na sasa
Aha, kumbe kweli tayari ipo, si ndio? Hiyo saa imeshakuwa, si ndio? Si ndio?
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Aha. Sasa hebu angalia kile Yesu anasema. Hawa jamaa wanaenda kuabudu, lakini Yesu anakuja anaongea kitu cha ajabu. Yaani unaweza ukafikiri ni kwamba anawakashifu au anakufuru, kwamba huwa mnaenda kuabudu pale, lakini mnaabudu msicho.
Jua.
Sisi
Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
ndio. Sasa sikiliza, ukishaona nakwambia waabuduo halisi, ujue kuna waabudu feki. Sasa sikiliza nikwambie, ikifika kwenye viwango hivi ambavyo tumemjua Mungu kwa kiasi hicho, na Mungu yuko ndani yetu na tunamwabudu kwa level hizo, yaani tukifika kwenye hii nyumba, Kwenye hii nyumba ibada zetu hazitakuwa za kawaida, utakuwa ni mtafutano. Ndivyo ninavyokuambia. Na hilo ndilo kanisa ambalo liliachwa na Yesu. Ni kanisa lenye nguvu za Mungu, ni kanisa lenye uwepo wa Mungu, ni kanisa ambalo lina utukufu wa Mungu, ni kanisa ambalo wakisimama kumsifu. Hivi kwa nini Petro alikuwa akitembea? Sio kwamba yaani yeye anatembea barabarani alafu huku watu wanakimbia wanasema tu tuwalaze wagonjwa barabarani, yaani anapopita tu angalau hata kile kivuli kiwagusi tu wale watu waamke wapone. Unajua kuna vitu vingine, ndio maana nimesema tumejiweka kwenye dunia sana, tumejiweka kwenye kutafuta sana, akili zetu zimezoezwa maisha ya dunia kuliko Mungu. Tumetafakari mambo ya dunia kuliko Mungu. Na ndio maana Paulo anasema kwamba hawa ni wachanga, wanahitaji maziwa, sio chakula kigumu. Ukiwapa chakula kigumu hawakiwezi. Wanahitaji chakula cha utoto, maziwa yale ya uchanga, kwa sababu akili zetu zimezoezwa dunia. Tumezaliwa tunakuta heka heka za dunia za maisha zinaenda, na tukaingia hivyo hivyo tukaenda, tunajua tu kwenye ibada ni kukimbia tu, visa vichache tu, tena huku umekaa, huku unaangalia, huku unakimbia kimbia. He, wanachuo naomba mnisikilize. Mimi nimesoma chuo pia, nimepitia huko. Na mimi nimesoma na mimi kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu nimesoma. Lakini kwenye maisha yangu Mungu aliniambia hivi, nataka uheshimu saa ya wewe kuwa na mimi, nataka uiheshimu. Alafu kwenye maisha yangu nikamwambia Mungu, kwa sababu hizi siku kuna uwezekano kuna masaa nitakuwa busy sana, kwa hiyo Jumapili nataka nikupatie wewe kuanzia ile, yani ile kuna kucha mpaka jua linapozama, hiyo ni ya kwako wewe. Yani hapo siwezi nikaingiza kitu changu hata kwa emergency. Mimi nataka niwaambie uhalisia, mkitaka kutembea na Mungu na mkitaka kumwona Mungu kwa viwango vikubwa, lazima mtengeneze mazingira ambayo hayo mazingira yatasababisha Mungu atengeneze ratiba ambazo zitawafuata, sio ninyi mtafuata ratiba.
Amina.
Ngoja niwaambie, kuna wakati tulikuwa tuko tunasoma chuo, lakini huku tunahubiri. Kwa kuna wakati unatoka siku mbili tatu unaitwa sehemu kuhubiri mkutano. Huko nyuma kuna masomo si yanaendelea. Saa zingine kuna mitihani inatakiwa ifanyike, lakini ile mitihani haiwezi kufanyika, inakusubiri mpaka umalize kule, alafu ukisharudi ndio ile mitihani inafanyika. Maana yake ni nini? Inamaanisha kwamba yale mazingira unayoyatengeneza wewe yanamfanya Mungu atengeneze ratiba ambayo itakufuata wewe, sio kwamba wewe utaifuata ratiba. Hujanielewa hapo? Hujanielewa? Narudia. Si kwa wanafunzi tu, kwa yeyote. Maisha yako yanapokuwa ya ibada mbele za Mungu, ule muda unampa Mungu utasababisha Mungu akutengenezee ratiba ambayo kile ulikuwa unakihitaji kwa ule muda ambao umekuwa na yeye, atajua jinsi ya kufix ile ratiba ili ikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Wacha shuhuda, labda utakufungua ukaelewa vizuri. Kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa na duka, yaani yeye ana duka, na akawa ni mwaminifu mbele za Mungu siku ya ibada. Sasa katikati ya wiki, unajua Jumatano kuna ibada. Ukifika tu ule muda nafunga, nasema naenda kwa Mungu. Huu ni muda wa Mungu, sio wa kwangu, ni wa Mungu. Anafunga, anaenda. Wangapi tunafunga maduka alafu tunakuja kwa Mungu? Tunafunga ili tumfanyie Mungu ibada. Wangapi tuna magenge, ukifika muda wa ibada tunafunga kwamba huu ni muda wa Mungu, tunaenda kwenye ibada. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kile Mungu anasema kwamba wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo Mioyo yao iko mbali na mimi, kwa sababu ni kile kitu kinatokea ndani kwamba hii ni saa ya Mungu. Kama ni saa ya Mungu, nahitaji kuweko mahali fulani, lakini hapa nilikuwa na uhitaji, nilikuwa ndio nina uhitaji wa pesa, lakini huu uhitaji wa pesa hauwezi ukanisababisha nisiende kwa Mungu ambaye yeye ndo uhai wangu. Paulo anasema si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Hey. Hey. Hivi kanisa mnanielewa? Sio mimi ninayefanyaje, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake kama anaishi ndani yangu, maana yake kile kitendo cha mimi kutengeneza ratiba ya kuwa na yeye, anajua jinsi ya kuhusika na haya mahitaji ya kwangu. Si anasema kwamba yeye anajishughulisha na mambo yetu? Mimi au andiko linasema yeye hujishughulisha na mambo yetu. Kama anajishughulisha na mambo yetu, sasa sisi tumegeuka, badala ya ile nafasi ya Mungu, sisi ndio tunajishughulisha na mambo yetu. Sio Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Sisi tunajishughulisha na mambo yetu. Kwa tumempokea Mungu kazi, na ndio maana kazi imekuwa ni ngumu kwetu. Sasa mnanielewa? Yaani sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumempokea Mungu kazi, na tulipompokea tu Mungu kazi, mambo yakawa magumu kwetu. Tunakimbizana, tunafukuzana huko na huko kuyatafuta hayo maisha na hatujawahi kuyapata. Tunahangaika na hatujawahi kuyapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhitaji Yesu kwa upya.